Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara. Hili lipo wazi tunalowaambia, vijana wajenzi twawategemea.
Tusipowaenzi tukawazembea, ile nguvu kazi itajapotea.
Tuishi vyema na vijana, tusiwe nao mbali sana.
Ucheshi tunapokutana, na tusiwalaumu sana.
Wajengwe vyema wote vijana, sio masihara, wakiwa nyuma tukawakana, kesho ni hasara.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa kama Sauti ya Vijana, kwanza tuwarejeshe shukurani kwa Allah Tabaraka wa Taala. Pili, tunamshukuru ndugu yetu mpenda heri kumnunulia wheelchair ndugu yetu kama huyu Said Mohamed Ashora aliyoko sehemu hii ya Malindi. Kama unavyoona, timu Sauti ya Vijana tumeasili katika mji wa Malindi. Ndugu yetu kama wewe, Mwenyezi Mungu akulipe, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya heri, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mezani tu hasanati zako. Na pia tunawashukuru timu Al Yatim Project Group iliyoko sehemu ya Mombasa kwa Sheikh Muhammad Abdi Obo kutusimamia usafiri mpaka kufika sehemu hii ya Malindi. Pia nyinyi Mwenyezi Mungu afungulie milango heri, na Mwenyezi Mungu pia awalipe, na Mwenyezi Mungu awekee katika mezani tu hasanati zenu. Ndugu yetu kama huyu leo hii ana furaha kubwa sana kupata amana yake ya wheelchair kama hii. Sauti ya Vijana imefunga safari hadi kufika Malindi kuja kumkabidhi amana yake kama hii mnavyoona. Ndugu yetu uliomnunulia wheelchair kama hii, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akufungulie milango ya heri. Tunasema shukran wa barakallahu fik.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sauti. Nashukuru nimepata baskeli ini, ilikuwa kwa muda mrefu sina sana. Lakini nashukuru alhamdulillah, karibu miaka 4 ilikuwa imekaa tu ndani. Nashukuru, kwa hivyo nawashukuru nyote nyote. Nawashukuru alhamdulillah. Asante, jazakallah khair.
Sasa shukran.
Na wagonjwa vitandani ili wapate uzima, na wagonjwa vitandani ili wapate uzima.
Jukumu ni jambo zito, kutoa ameamulia, wafadhili walo nacho upewa akachukua, pia kile apewacho vile vile hukitoa, pia kile apewacho vile vile hukitoa.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio.
Ni kijana maarufu tena mwenye jitihadi, kisha ni muaminifu kutekeleza ahadi. Mola mpe ukundufu kufanya mema azidi, Mola mpe ukundufu kufanya mema azidi. Hakuwa nyuma kabisa, kwa yote amesimama. Upande wa madarasa wana wapate kusoma, amepata hakukosa, malipo yake ni mema. Amepata hakukosa, malipo yake ni mema.
Ni nzuri yako kazi ambao uifanyayo, macho yameona wazi kwa vile wendavyo mbio. Bwana Mungu takujazi, akupe mafanikio. Rabbi Mola takuenzi, pepo iwe mashukio. Ni mwingi wa sikitiko, huruma wawaonea walio na matatizo, mbio wawatatulia. Mola takulipa obo mazuri unayotenda, takuepusha na moto, peponi utendangia.
Ni kijana mwenye moyo wa kufanya khairati, kuwasaidia ambao wasiokuwa na dhati. Twaombana siku hiyo uwe ni mwenye bahati, twaombana siku hiyo uwe ni mwenye.